Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mrembo mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Katika muonekano fulani mzuri kweli kweli. Nadhani hii video nimekwisha kukuletea. Zuchu bwana alikuwa akisikiliza taarabu na kuimba taratibu akiwa na enjoy kabisa mahaba kama yote. Zuchu bwana unaambiwa amemteka Diamond Platnumz kwa sababu ni fundi wa mahaba. Kamteka Diamond Platnumz kwa sababu ni fundi wa mahaba. So Juma Lokole kaweza kuipost hiyo video,
Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Usijali mafedhuli kuzua ndo yao ujaza. Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Pite tukiwa mtoto minalali hakuna kuweza. Tuwe sote kila hali tupite tukiwa beza. Mtoto minalali hakuna. Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Usijali mafedhuli kuzua ndo yao ujaza. Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Pite tukiwa mtoto minalali hakuna kuweza. Tuwe sote kila hali tupite tukiwa beza. Mtoto minalali hakuna.
alafu anakuja na kusema kwamba we mtoto ni mino kali na wala si mino Bakari. Ana maana gani jamani? Hebu naombeni mnitafasirie hapo kwa wale wajuzi wa mambo. Juma Lokole hapa naona kaweza kukiandika Kiswahili cha ndani. Anasema mtoto mino kari na wala sio mino Bakari. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kana sura mbaya kama mama yake. Huyu akaja akasema kwamba Simba yeye anamuona Malikia. Akaja akasema kwamba we Bi Khadija Kopa ni mcute bwana. Kwa sababu kwamba Simba amevalishwa pazia. Siku litachanika. Tuko hapa online. Kwa sababu kwamba wewe ndio una sura mbaya, maana hata DP hujaiweka, endelea kuteseka na uko gizani. Yakaja akasema kwamba Bi Khadija Kopa huyo mtoto amemzalia wakati wa jua kupatwa nini? Mbona kakosa nuru ya kike? Gigy Money ni mzuri mara elfu mara elfu yake. Yakaja akasema kwamba hamchoki kusema Mungu kashamaliza kumuumba tayari na akaridhika, kikubwa pumzi anapata, anacheka, anapendwa sana. Anasema kwamba anamvutia bwana wake, basi wewe hata kama usipovutiwa naye sio mbaya. Yakaja akasema kwamba anavutia kuliko hao wazuri, basi na anapendwa kwelikweli Zuchu wetu kuliko hao wazuri wenye kwamba kwenye dunia hii kuna wazuri, wazuri wapo peponi bwana, huku wapo wote ni sura moja tunafanana. Yakaja akasema Zuchu hanogi hata kwa udi na kwa udi wa Oman. Yakaja akasema utasema dodoki la vyombo na sufuria la pilau, kumbe ni Zuchu na wigi lake. Tutasema dodoki la vyombo na sufuria la pilau, kumbe ni Zuchu na wigi lake. Kwa sababu kwamba nani alimdanganya kuwa hii rangi ya nywele inampendeza? Yakaja akasema mbona haka katoto ni kabaya hivi?
Yakaja akasema Zuchu ni mzuri mashallah, wenye chuki hawatanielewa, wachache watanielewa, nyie jidanganyeni na makeup na filter zenu. Kasa kwamba da Tanzania kuna pisi nyie, ila hii mkonge wa kwamba Tanzania kuna pisi sana nyie, sio hii mkonge wa Kabuku Tanga. Yakaja akasema kwamba hapo ni kutafutiana ubaya tu, tuseme mtushambulie. Yakaja akasema katoa wowowo ndo kuna kwamba kutoa wowowo ndo kuna msaidia. Ndo maana hata kuzaa hataki, lakini uzuri hana. Yakaja akasema uzuri ukiwa nao wewe inatosha. Anasema kwamba lini jamani Zuchu alililia uzuri, ndo maana mnaona hana makeup hapo. Anasema uzuri bakini nao nyie, kwenda huko. Anasema kwamba kupendwa anapendwa Zuchu. Anasema kwamba hata awe anadanganywa. Anasema kwamba lakini ndo hivyo, yuko na mwanaume wake. Anasema tunaomuona mzuri tuko wachache, nyie endeleeni kumuona mbaya. Anasema kwamba wakati huo unayemuona mbaya wewe huna ustawi wowote wa kumshinda Zuchu, na wala humfuatilii na hakufuatilii kwa lolote, na wala humfikii na hakufuatilii kwa lolote. Okay. Yakaja akasema kwamba mmeona hako kapoti kadogo, ishara ya mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba hiko kituko cha mwaka jamani. Mwingine akaja akasema
Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Usijali mafedhuli kuzua ndo yao ujaza. Tupendane kweli kweli mpaka tupewe tuzo. Pite tukiwa mtoto minalali hakuna kuweza. Tu sote kila hali tupite tukiwa beza. Mtoto minalali hakuna.